Unafika mahali unaona hapo hapo hapana. Praise God.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wake uko na unafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupendane bila unafiki. Praise God.
Amen.
Wakati umekuja kwa madhabahu, nashukuru sana kwa sababu mimi ni mwanasifa, napenda kuimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wanasifa hapa? Nataka tu niguze tu kidogo, sitaguza sana.
Ndio.
Wanasifa hawapendani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi hawapendani kwa sababu unaonanga mi niko hapa mbele, nikishika tu mic nikwamilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na labda niliona kuna mahali panaenda kuharibika, na wewe ndio ulikuwa na mic, nikikuja nikuombe hiyo mic, unasikia aje? Alafu tukitoka hapo nje, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo chuki sijui inatokanga wapi, na si hapa pekee, si okay, sijasema hapa wapendani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwajui, lakini mahali kwingi ambako nimeona, na si wanasifa peke yake, waimbaji, praise God.
Ndio. Amen.
Unapatanga Dan ametuambia kikulacho kinguoni mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Unapatanga mwimbaji alikuwa na jina, alikuwa na jina kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaona watu wengi, kundi kubwa sana walikuwa wanamfuata, lakini nafika point anashuka, anaanguka, saa zingine hata anazima.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata hata hakuna wimbo ingine ameachilia. Kwa nini?
Oh yes.
Kwa sababu wale walikuwa wanatembea na wao, kuna wenye walimwendea chini chini.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wenye walimpea mapenzi ya unafiki.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa nyuma yake, lakini si eti walikuwa wanamshangilia kwa sababu wanampenda, walikuwa wanataka kujua siri zake.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Walikuwa wanataka ajue unaenda wapi kesho.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio waende wakuchimbie shimo hapo mahali unaenda kesho, waende wachimbe shimo kabla ufike. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes. Amen.
Neno limesema ya kwamba tusikuwe na unafiki.
Ndio.
Praise God.
Amen.
Tuendelee.
10. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana.
Amen.
Ndio.
Tupendane sisi kwa sisi.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unampenda mtu, wacha nitumie example ya ndoa.
Ndio.
Wakati uko kwa ndoa, huwezi taka kuona mchumba wako akiangamia. Praise God.
Amen.
Unafanyanga kila jambo, kila juhudi ufunike hiyo aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama kuna mahali yamelemewa, kama unampenda, unafanyanga kila juhudi uhakikishe ya kwamba hajaonekana uchi huko nje.
Oh yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu unampenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hiyo mapenzi ndio tunafaa kukua nayo hata kwa madhabahu.
Amen.
Ndio maana tukaweze kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa sababu hatuwezi mtumikia Mungu tukiwa na unafiki ndani yetu.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ukiwa umesimama hapa ukiwa na unafiki, hautaweza kujiachilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati mimi ni Mama Njeri ninasimama hapa, lakini naona pale Mama Kiarie, kwa Mama Kiarie leo. Naona Mama Kiarie, ninasikia tu hata sitaki kumuona. Uko sure nitamtumikia Mungu vile inafaa?
Hapana.
Hauwezi.
Ndio.
Kwa hivyo tupendane sisi kwa sisi, ndio maana hata tukaweze kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na tuweze kuwa na mapenzi ambayo imekita mizizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutige kwendana na wendo wa mboco. Praise God.
Amen.
Mapenzi ya maharagwe ni nini? Praise God.
Amen.
Wakati umepanda maharagwe, inachukuanga miezi ngapi kumea, kukua?